Mpenzi mtazamaji, mahali popote pia unanisikiliza, sasa tunaenda kwa prayer altars, ambapo ni nyumba ambazo zimejengwa za maombi. Tunapofika mahali pale utaona tuna wapi. Ni usiku na tukiwa hapa haturuhusiwi kuchukua picha hapo, lakini tunaomba mahali popote ulipo tu utavumilia nasi kwa sababu ya muda na wakati. Hapo unaona mlika hivi pale chini kuna mahali kuna prayer cells za nyasi, tutaenda pale tukaombee mahali pale. Mpenzi, niko na ndugu yangu hapa Joakim, mwezi ukamuona, kwa hivyo tuandamane pamoja mpenzi. Kama unaposikia sauti mpendwa, au ni watu wanaomba, mtazamaji wangu, sikia kwa mbali tu watu wanaomba. Yes, watu wamejitolea kabisa. Saa hii ni saa 7 ya usiku. Yes, sauti unazozisikia mpenzi ni usiku, people are serious praying. Watu wanaomba, wanaomba kabisa, watu wanaomba, people are praying. Hizo sauti unasikia kwa umbali ni watu wanaomba mpendwa. Kuona na taa, nyumba za uombezi, prayer altars. Mpenzi mtazamaji, watu wamejitolea kutafuta Mungu. Uko mahali pale ukisema kwamba watu wameingia kwa Illuminati, watu hawajaingia, watu wamejitoa tu kutumikia Mungu. Hiyo ni prayer cell kubwa ambapo watu ombea ndani. Tazama kwa umbali, kile ni kiti, mpenzi mtazamaji. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Napotazama hii ni prayer cell kubwa sana. Unapotazama hapa mtazamaji ni prayer. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Na kuabudu Bwana na kuinua Bwana. Hii ni prayer cell. Hii ni prayer cell kubwa. Na hapo kitazama hiki ni kitu ambacho watu huja na kuombea hapa. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu, tunakuabudu mwana wa Mungu na kuinua Jehova. Pokea sifa mtakatifu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hapa ni Mungu tunapomtazama, ni ndugu yangu Joseph. We are here praying this night. We call upon the presence of God. Tuko hapa tunamtafuta Mungu in this prayer center. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. We call your Lord. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hapa wapenzi watazamaji, ni watu kumwita Mungu tu. Wewe ambao unakaa mahali pale, naongea kusema kwamba sikia tu, sikia tu, sikiliza. Watu wamejitolea kumtafuta Mungu, watu wamejitoa kumtafuta Mungu. Wapenzi, sikiliza tu vile watu wanamuita Mungu. Wametenga siku zao, wengine wako hapa wanafunga zaidi ya siku 20, wengine siku 30, wengine wanafunga siku mingi tu. Sisi tuko hapa usiku wa leo peke yake. Kwa hivyo hapo tazama pale chini hapo, unaona hizo taa, hizo ni prayer cells. Nitaenda kuingia kwa cell moja tu peke yake, then utaona vile ndani zimejengwa. Kule ndani kuna majina yameandikwa. Oh, thank you Jesus. This is a very nice place. This is very nice, very nice, very nice place. Ni kama vile Yesu alipotoka akaenda kuomba mahali pale Gethsemane. Mpenzi mtazamaji, hii ndio Gethsemane ya Kenya. This is a holy mountain of God where people come and pray, where people come and worship God. This prayer center Katoloni. People are really wamejitolea kumtafuta Mungu. Oh, thank you Jesus. Tunakuabudu Bwana. Nimejitolea nikuletea habari hizi, nikutie nguvu katika Bwana, nikutie nguvu katika Yesu. Nataka uone kitu hapa. You see something here?
Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Unapoangalia hii ni tahadhari ambayo imewekwa hapa. Tafadhali usiombee kwa nyasi ili zisikauke. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Oh, worship. Asante Yesu. Sikia vile watu wanaomba. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, hallelujah.
Magizani, ukapate kufungua watu wako Bwana ambao haoni Bwana, wamekuwa vipofu Bwana, shetani amechukua utawala mfalme, ukapate Bwana kuangamiza anga zote za kiroho chafu, ukapate kuharibu mipango yote ya shetani, ukapate Bwana kuachanisha watu wako ambao Bwana wamefungwa Bwana, na kwa neema zako Bwana ukapate Bwana kuwakomboa. Kwa neema zako Bwana ukapate kuwaokoa sehemu ambayo
Sasa nachukua safari yangu naenda katika prayer centers katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Bwana tawala, Yesu tawala. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Ninakuabudu Bwana na kuinua mtakatifu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unapotazama pale mpenzi. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I worship my Father. I worship my Father. I worship my Redeemer. Katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu mtakatifu, na kuabudu Jehova, na kuabudu mfalme. Pokea sifa mfalme, pokea sifa Jehova, pokea sifa mtakatifu. Ninakuabudu Mungu wa uwezo, ninakuabudu Mungu wa baraka. Asante Yesu kwa wema wako. Asante mtakatifu atakatifu. Asante Bwana wa mabwana. Asante Mungu wa majeshi. Bwana, pokea sifa ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Ninakuabudu, ninakuinua Bwana, na kutukuza mtakatifu, na kuinua mfalme. Baba, ni asante kwa sababu umeleta watu walio na roho nzuri ya kukutumikia. Oh, thank you Jesus. Wapenzi watazamaji, najikaza tu kukuletea mambo haya kwa sababu nafaa kuwa ninaomba. So najikaza, hizo ni prayer cells. Unapotazama pale hizo nyumba mbili, hapo ni karumu kamoja kadogo tu ambapo mtu mmoja huingia na kuomba nikuletea jina la Bwana. Oh, thank you Jesus. Nataka nikupeleke mahali ambapo waombaji ni wengi, utasikia tu kwa mbali. Hizi ni prayer cells, karumu kamoja unaingia peke yako unaomba, maana kuna wakati ambapo malaika wa Mungu wangu anashuka pale ndani wanakuhudumia. Vile malaika walikuwa wanashuka wakati ule wa kina Zekaria, wakati ule kina Enoko. Unakumbuka Zekaria akiwa ameenda kutoa dhabihu, malaika akashuka akampasha habari kuhusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo, mpenzi watazamaji, ni neema tu ya Bwana imetuwezesha. Thank you Jesus. Nataka nikupeleke hapo tu katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus. Thank you my Redeemer. Thank you my Father. Thank you my Lord. Asante Yesu. Asante Mtakatifu. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Worship Holy Spirit. I worship Holy Spirit. Na kuabudu Roho wa Bwana. Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Asante Yesu. Mpenzi mtazamaji, nataka niingie kwa hii cell kapate kuona, nikiingia pale ndani nitawakisha taa, kisha utaiona vile ilivyo pale ndani. Oh, thank you Jesus. Thank you my Redeemer. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, thank you Redeemer. Asante Roho wa Bwana. Worship Lord. Glorify you Lord. Worship you Holy Lord. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus.
Mpenzi mtazamaji, niko ndani ya prayer cell. Huku ni kuita Mungu tu, wapenzi. Watu wamejitolea kuomba, watu wamejitolea kuita Bwana. Oh, thank you Jesus. We worship you. Kuabudu Bwana. Roho wa Mungu, unisamehe kwa ajili ya kuchukua hii, kwa kuwa nataka watu wako wapate kujua na kupata ufahamu. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Bwana, nakushukuru na kuinua Bwana. Asante kwa kuniwezesha Bwana. Asante kwa kunitetea Mtakatifu. Umekuwa Mungu mwema. Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. I worship you, my Redeemer. Asante Yesu. Oh, hallelujah.